Jumapili ya Aprili 29, 2018, uwanja wa Taifa Dar es Salaam ulichezwa mechi ya watani wa jadi kati ya Simba na Yanga na ilimalizika kwa Simba kupata ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na Erasto Nyoni dakika 38. Baada ya game kumalizika Simba ikiwa imepata ushindi, afisa habari wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara aliingia uwanjani na kuanza kushangilia na mashabiki wa Simba, kitendo ambacho ni kinyume na kanuni. Sasa leo bodi ya ligi imemwandikia barua inayosema hivi: yahusu kupewa onyo kali, tafadhali rejea neno hilo hapo juu. Kamati ya uendeshaji na usimamizi wa ligi katika kikao chake kilichopita ilipitia taarifa na matukio ya mechi mbalimbali za ligi kuu ya Vodacom msimu 2017-18 inayoendelea hivi sasa. Katika mechi namba 178 dhidi ya Yanga Sports iliyochezwa Aprili 29, 2018 uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, mara baada ya filimbi ya mwisho uliingia uwanjani kushangilia ushindi wa timu yako. Kitendo chako ni ukiukwaji wa kanuni ya 14, 14 mabano kipengele cha 11 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo iliyozuia wasiohusika kuingia uwanjani kabla, wakati na baada ya mechi. Hivyo kamati imekupa adhabu ya onyo kali. Adhabu hiyo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 14 kipengele cha 49 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Iwapo utaendelea na vitendo hivyo vya ukiukwaji wa kanuni, kamati itachukua hatua kali zaidi za kinidhamu. Kwa vile ukiwa kiongozi unatakiwa kuwa mfano kwa jamii unayoiongoza. Wasalam, Boniface Wambura Mgoyo, ofisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi. Baada ya Haji Manara kumfikia barua hiyo, alipost katika ukurasa wake wa Instagram na kuandika maneno yafuatayo: Muungwana akivuliwa nguo uchutama. Naomba radhi bodi ya ligi, TFF na wadau wote. Niliemewa na furaha ndugu zangu. Hakuna raha kwangu mimi na kwa mashabiki kama kumgaragaza mtani. It will never happen again, ila sijui itakuwaje siku ya kukabidhiwa mwali. Akameshini Palitani Football, hashtag bodi ya ligi. Hayo ni maneno ya Haji Sunday Manara akionyesha kujutia kitendo chake cha kuingia uwanjani kushangilia baada ya ushindi wa watani wao wa jadi wa goli 1-0. Hii ni Ayo TV Sports Updates. Usisahau kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Snapchat ni kwa jina moja tu la Millard Ayo, na Millard Ayo underscore ni kwenye Twitter. Pia usisahau kutembelea millardayo.com na kusubscribe YouTube channel ya Millard Ayo. Mimi naitwa Ramadhani Mwelondo.